Asanteni kwa kuja, nawashukuruni sana tena sana, sina cha kuwalipa ndugu zangu, lakini mmeonyesha upendo mkubwa sana. Hii hapa ni management ya Founder TZ iliyopo hapa ikishirikiana na Masifa Entertainment. Niseme tena nawashukuru kwa sababu mpaka hatua tuliofikia sio nguvu zetu wenyewe, ni hatua ambayo tumeshirikiana kwa pamoja, kwa umoja, na ndio maana tumeweza. Of course sasa hivi hatua ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni ndogo sana tena sana, lakini kwa hii hapa kidogo naona kuna samani kidogo, samahani kidogo.
Endelea.
Ya nawashukuru sana tena sana. Swala la leo ambalo limetufanya labda tukuiteni au mje pale management ya Founder TZ ina haja ya kuongea na media zote za hapa kwetu, na imefika kweli. Niwashukuruni sana tena sana kwa sababu sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu na imani kwamba atawalipeni. Swala la leo ni kuhusu tukio au jambo ambalo Founder TZ kama Founder TZ atakwenda kulifanya kwa siku hizi mbili tatu, na hili tukio ni limetengenezwa na management ya Founder TZ, lakini pia likishirikiana na Masifa Entertainment. Na kwenye miundombinu yote au maandalizi amesimama Masifa Entertainment, ndo anaweza akawa na mengi ya kuongea kwa ajili ya tukio ambalo litakuja hapa mbeleni. Karibu sana.
Asante jameni, labda nishukuru kwa kupata nafasi kama na hii, lakini pia cha kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye labda ametuwezesha au ametupa uhai kuona mapambazuko asubuhi ya leo na hadi kwa muda kama na huu. Lakini jambo la pili nishukuru nyinyi ambao mmefika hapa. Kiukweli ni upendo mkubwa sana kama alivyosema ndugu yangu Zed. Inaonyesha namna gani labda tuko pamoja. Support yenu kiukweli imekuwa ni kubwa mno, ni jambo la kushukuriwa sana. Pointi ya tatu, kama ambavyo amezungumza kwamba ndugu yetu Founder TZ baada ya kuwa hapa nyumbani na sehemu zingine kote duniani watu wamempokea kwa nguvu kubwa. Hivyo kama management pamoja au kishirikiana na Masifa Entertainment tukawa tumekaa pamoja na kuona kuwa kuna haja ya kuwa na jambo la msingi kwa ajili yake, ikizingatiwa kwamba ndo bado msanii wetu anakuja, mazingira yenyewe kama yalivyo, ukilinganisha jina la ukubwa wa jina labda na situation ilivyo na kwa iko tofauti. Kiukweli tukaona no, Founder ni msanii ambaye ana historia ya kipekee ambayo labda inawezekana mtu mwingine hajaipitia, inawezekana mwingine labda amepitia kwa namna yake, lakini yeye ana ya kwake kabisa ambayo imekaa kiutofauti. So tukaona no, kwa ushirikiano kwa hizi taasisi mbili tukafikiria kwamba tuandae jambo kwa ajili ya mdogo wetu, ikizingatiwa wengi wanamsikia Founder aidha kwenye clip za TV zetu, wamesikia uwezo wake kwenye matukio mbalimbali hapa nyumbani. Kwa hiyo tukasema no, lazima Founder angalau tufanye jambo ambalo hili litakuja labda kumtambulisha rasmi kwa jamii ambayo inawezekana hawana ile bando ambayo wengine wanamfahamu kupitia bando hapa nyumbani, lakini pia na sehemu zingine kuna watu ambao labda ni wavivu, hawafuatilii sana mara kwa mara hizi zinazoendelea hapa nyumbani kwenye media zote. Lakini pia hapa kwetu kuna watu wengi, wengine wanaishia kusikia nyimbo au jina, lakini wengine hawana bando. Kwa hiyo tukaona no, tuje na jambo ambalo litakuja kumtambulisha Founder kwenye jamii yetu hapa tulipo nyumbani, kila mtu aweze kumuona, lakini pia kila ambacho tunakisikia kwenye Kwenye vipindi mbalimbali. Je, wanasema yaliyomo yamo. Kwa hiyo tukaona tumwandalie tamasha, na tamasha hilo katika mazingira ambayo tuliweza kuyafikiria, tuliona tulipe kidogo muda. Tukaona tarehe muhimu na sahihi kabisa ni mwisho wa mwezi wa 9. Mwisho wa mwezi wa 9 nikimaanisha tarehe 30. Kuna tamasha la Dogo Founder TZ ambalo tumeliratibu na litafanyika kwa siku hiyo. Kwa hiyo kama mdogo wetu au msanii ambaye wote tumempokea kwa mikono miwili, huyu sio wa mtu mmoja, lakini anategemea watu wote. Tukaona no, ni jambo la heri kuita wadau wote kama ambavyo tumewaiteni hapa, ambapo tunaamini mchango mkubwa wa Founder kuwa hivi alivyo, nyinyi ndio mmemtengeneza, nyinyi ndio mmempromote watu wengine kumfahamu sehemu nje ya hapa tulipo. Kwa hiyo tukaona katika jambo lake pia tusilifanye kama vile uficho fulani, tuiteni nyinyi wadau ili pia kwa pamoja tuweze kushirikiana na kutangazia umma kwamba Founder anakuja na kitu gani, project gani ambayo ipo mezani. Nafikiri kwa sasa project zake kama ambavyo tunazisikia, tunaziona, lakini tukaona no, hii nyingine angalau tuweze kushirikishana ili pia jamii yetu, wadau mbalimbali, mashabiki, masapota popote walipo duniani, basi wafahamu kuna lipi ambalo linajiri kwa mdogo wetu. Hilo ni jambo ambalo tunaweza tukalisema kama Masifa Entertainment, ikiwa ni taasisi ya kiburudani ambayo inaandaa vitu namna hii. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo ninaweza nikayasema. Nafikiri swala la utaratibu sijui itakuwaje, sijui kama yote nitaweza nao pamoja au vipi.
Hebu endelea nako pamoja.
Kwa hiyo kwa tarehe 30 ambayo tukaona ni tarehe sahihi au siku muhimu, siku inayofaa kwa ajili ya tukio hili, tukawa tumeona no, tunaenda na utaratibu gani? Utaratibu uliopo ni kwamba tunafahamu hapa nyumbani tuna sehemu moja tu ambayo mtu unaweza ukafanya event kama hiyo, tamasha na sehemu na vitu vingine vya namna hii. Ni youth center yetu ambayo tunayo pale, ambayo tumeshuhudia matukio yote makubwa yanafanyika pale. Na hiyo pia ni sehemu ambayo sisi nao tutaitumia kwa tarehe hizo. Lakini sasa tunafanyeje katika kukamilisha siku yenyewe? Ni kwamba huyu tunasema ni msanii anayechipuka, lakini pia ameeleweka kwa namna moja au nyingine kwa jamii yetu, kila mtu kwa nafasi yake, kwa upendo mkubwa. Tukaona ni vyema angalau kuwa na vile michango. Michango yetu sio viingilio, ni michango ambapo ni kadi kabisa rasmi. Tunakuja na utaratibu wa kadi ambazo katika kadi hizo tunao kadi ya shilingi 20,000, tunayo kadi ya shilingi 30,000, lakini pia kuna zile kadi za heshima au za wageni maalumu ambazo zinaanzia shilingi 50,000 na kwenda juu. Na baada ya hapo tunao wageni rasmi ambao kwa wageni rasmi nafikiria ni dau ambalo mtu mwenyewe anafikiria kwa katika kumsapoti mdogo wetu nitoe kitu gani. Wageni rasmi nategemea na uwezo wa mtu, lakini ugeni rasmi unakuwa kidogo uko zaidi ya mgeni maalum. Kwa hiyo tayari kuna watu ambao wamejitokeza katika kuhusika kwa siku hiyo, lakini pia dau la mgeni rasmi nafikiria linakuwa liko zaidi, na hili ni utaratibu ambao unawekwa kwa mtu mwenyewe kwanza kujisikia mimi nitakuwa mgeni rasmi siku hiyo. Kuna watu ambao sisi wenyewe tumewapropose kuona kwamba ni wadau wakubwa wa mziki wetu, wamesaidia watu wengi kuwa hapa tulipo, na sisi nao wale ni watu ambao tumewaona moja kwa moja, lakini pia haijakatazwa kwa mtu yoyote ambaye anamsapoti Udogo kwa mazingira yoyote toka ametoka huko nyuma kujitokeza kwa moyo wake wa upendo mkubwa kwake, akasema no, mimi kwa siku hiyo labda naomba nipate kadi ya mgeni maalumu. Kwa lugha nyepesi hapa nyumbani tunaita gramu tu. Aidha mimi kwa nafasi yangu najisikia niwe mgeni rasmi.
Tunamkaribisha na tunaomba tu, nafikiri mawasiliano yetu tutaweka baadaye, tutataja namna ya kuweza kuwasiliana na sisi ili pia kwenda kwa pamoja, aidha mgeni rasmi au nani mwingine. Kwa hiyo nafikiri tayari kadi hizo ndo ambazo zipo tayari mpaka muda huu zimeshatoka, zimeshatengeneza na tayari hapa ni muda sasa wa kuanza kuzisambaza, na tukaona no, ili tuanze kuzisambaza vizuri ni kwanza tuwe pamoja kama ambavyo tumekutana kwa siku ya leo, ili baadaye isije kuwa kama vile imekuwa mshtuko, zimeshakuwa mtaani watu wote wanazo, ndio tuje tufanye kitu kama hichi, itakuwa kidogo kama vile hakina ule uzito au hatujawapa uzito wenu, na wakati nyinyi ni watu ambao mmefanya pakubwa kuhakikisha mdogo wetu amefika hapa alipo. Kwa hiyo nafikiri hayo ni machache kutoka kwenye Masifa Entertainment katika utaratibu huu. Nafikiria binafsi kwanza nitakuwa nimeishia hapo kama Masifa Entertainment.
Okay, asante. Na imani kwamba tumemsikia hiyo hapo ni Masifa Entertainment. Nipo na mwenzangu hapa ambaye anaitwa Speed Beat, naye pia anaweza kuwa na ya kwake ambayo atakayoongeza kwa haya ambayo tunayoongea hapa. Karibu.
Ya, niseme asante sana. Ya, labda naweza nikasema kwa uchache tu, naweza kuwa sina mengi sana, ila ningependa kuhakikishia watu kuna shughuli nyingi kambini hapa zinafanyika, lakini zinakuwa hazina ukubwa wowote au ubora, lakini ya kwetu na imani itakuwa na upangilio mkubwa sana, ili mradi kufurahisha kila mmoja atakaye kuja kuhudhuria kwenye sherehe yetu. Niseme nahitaji mashabiki wote wa Founder, mashabiki zangu, mashabiki wa media zote wajitokeze kwa wingi ili mradi kuja kumsupport mdogo wetu, maana bila wao hatuwezi, bila wao sisi si chochote. Kwa hiyo ningewaomba wajitokeze kwa wingi, maana kadi na hizi suni tu zitakuwa mtaani. Kwa hiyo wanaweza wakaja kaniona mimi, wakamwona Zedi, wakaona Masifa, watapata kadi. Ni hayo tu.
Shukrani sana. Kuna kweli swala Founder TZ ni msanii wetu sote. Tunaelewa, tunajua Founder TZ ni msanii ambaye ni wa kila mtu. Founder TZ sio msanii wa media moja, hapana. Huenda labda watu wanaweza wakajiuliza maswali kwa nini management ya Founder TZ imeshirikiana na Masifa Entertainment. Labda kuna utofauti wa Masifa Entertainment na Masifa TV. Utofauti upo. Tujue kutofautisha hapo. Sio kwamba kwa sababu tupo na Masifa ndo labda TV zingine ziwe zinatuonea labda ka unani fulani ka ubaridi fulani. Niondoe wasiwasi, nitoe shaka kwamba haipo hivyo. Founder TZ ni msanii wetu sote, ni msanii wetu sote sote sote. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu kwa hali na mali, tushirikiane kwa ajili ya promotion, kwa ajili nitapendelea pia kila TV kuwe na zile yani nani.
Ya, sioni labda mimi sipo, labda siwezi nikachangiza chochote, ila uwezekano upo. Kama una mtu wa karibu ambaye yupo hapa anaweza kukuwakilisha, kama hauna mchango wako utawasilishwa. Kwa hiyo ni hicho tu.
Kwenye kuwasilisha mchango hapo, endapo labda kama utakuwa huna mtu ambaye atakayekuwakilisha hapa, kuna njia mbili. Ukiwa na muda siku hiyo unaweza ukapiga simu au ukapigiwa simu. Ukapigiwa simu na ukaongea chochote kile ambacho ulichokitoa, maana utakitoa kabla. Mpaka tarehe 20 itakuwa ni mwisho wa kupokea michango ya watu. Kwa hiyo uwezekano hupo na kila mmoja atajua kwamba pia na wewe umechangia, kwa sababu kuna kupiga simu ukiwa na muda, kuna kutuma voice ikiwa labda utakuwa huna muda. Yako inawezekana. Inawezekana sana tena sana. Do, kuna la ziada?
Labda ili tusifanye kuwa ndefu sana. Nafikiri tuache kwanza maswali mengine tutakuja kujibu katika baada ya maswali, maana tutaacha nafasi ya maswali kama yapo, lakini labda hilo niliombe ili tusifanye kuwa ndefu zaidi. Mengine unaweza ukajazia kwenye swali ukajazia mengine, ili tusifanye kuwa ndefu zaidi. Kama kuna maswali labda ndio itakuwa nafasi sahihi ya kujazia baadhi ya minofu.
Ambayo imepelea.
Karibuni.
Kama hakuna mnaweza mkatuambia tu, ili mradi tuendelee.
Hamna swali?
Kama hakuna swali, kama swali lipo tu,
Sasa wapo tuendelee tu. Hakuna swali, hakuna swali. Na kamera ndio tupo hapo.
okay. Kama hamna maswali, labda tutakuja kuyajaza sisi wenyewe. Ni kwamba tunaposema Masifa Entertainment ni taasisi ya kiburudani ambayo ni tofauti na Masifa TV, na ndio maana nimesema hii ni Masifa Entertainment. So access ya maandalizi ipo kwenye Masifa Entertainment. Kama alivyosema ndugu yangu hapa Zedi, ni kwamba wasanii wote au TV zote zina access, na ndio maana tuko hapa, sio la mtu mmoja, sio la TV. Na jambo la pili ni kwamba tumeshuhudia tamasha nyingi au show nyingi hapa nyumbani zimetokea. Kiukweli, kwa namna moja au nyingine, mtu anaweza akadoubt kidogo. Tumeshiriki tamasha fulani au show fulani, tukaona mapungufu ni haya, tunaelewa mapungufu ya binadamu yapo, lakini kama Masifa Entertainment nafikiria kwa ambacho tumekiplani kukitekeleza siku hiyo ya tarehe 30, nafikiria ni kikubwa, kama alivyoongea ndugu yangu Speedbeat kwamba tutahakikisha angalau licha ya kwamba mazingira yetu kidogo ndo haya, lakini tufanye kidogo jambo ambalo litakuja kuwa na utofauti, ili pia ionyeshe thamani ya kile ambacho wewe utakuwa umekichangia. Maana kuna kwanza swala la kutokuwa na nidhamu katika maandalizi yetu haya ambayo kwa baadhi ya matamasha huko nyuma yametokea, vurugu zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo zimekuwa na comment nyingi nyingi ambazo kidogo zinaonyesha kwamba kuna haja ya kufanya marekebisho. Na sisi tumeona mengi huko nyuma, lakini pia kwa plani ambazo tunazo nafikiria tutafanya kidogo tamasha ambayo itakuwa ni nzuri, maandalizi yatakuwa kidogo mazuri. Kwa hiyo ni kutoe hofu au niwatoe hofu yoyote ambaye anaweza akawa na doubt kwenye issue ya tamasha kutokuwa na ubora, hivyo ikafanya labda akashindwa kuchangia ile kadi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia kuna jambo hapa la issue ya kadi. Nafikiria kuanzia hivi sasa kadi zipo tayari, na mpaka inapofika tarehe 30, tarehe 20 nafikiria hapo tunaanza kufunga. Ni muda nafikiri ambao tutakuwa tumeeleza baadhi ya kadi. Kuna moja ambayo ni tarehe 20, zingine ambazo ni tarehe 30, tarehe 25 kumradhi. Uwe ni mwisho wa kuwa tayari umeripoti ule mchango wako, ili kuacha nafasi kwa waandaaji katika mazingira ya kuja kuweka vitu sawa, ili kutokuwa na ule usumbufu, wajue kwamba tunamwalika nani na kwa utaratibu gani na maandalizi yote kifupi yanakaaje. Kwa hiyo hiyo ni muda mzuri wa mtu kujipanga mapema. Kwa wasanii wetu ni wengi, naomba jamani tusapoti mdogo wetu. Tusapoti kama ambavyo tuliona kwa siku tarehe 30 Juni, tuliona sapoti kubwa ya wasanii kidogo ilianza kuonyesha namna kabisa ya kuwa na umoja mkubwa, maana tulionyesha ule umoja wetu. Vile vile mdogo wetu anahitaji sapoti kutoka kwa makaka zake wengi, wadau, mashabiki ambao tumeona kwa kiasi kikubwa wameonyesha upendo mkubwa. Huu ni muda sasa kuja kuchangia moja kwa moja katika maisha halisi ya Founder, kwa sababu mazingira yake anayoyaishi labda kila mtu anaelewa, sio ya kuridhisha sana kwenye upande wa muonekano. Na msanii anazo sehemu kama mbili tatu ambazo zinamfanya labda aendelee kuishi kwa mazingira ya kawaida. Hajawa na nafasi ya kupata endorsement yoyote kwa sababu mazingira yetu tulivyo, hakuna makampuni ambayo anaweza akawekeza pesa. Lakini pia mtandao kidogo naye pia kidogo ni haba, kuna uhaba fulani. Nafasi kubwa ambayo kwake ana access ya 100% ili angalau kupata kitu chochote, nafikiri ni hichi ambayo tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo shabiki ambaye umekuwa ukiandika kwenye mitandao, ukiposti kuonyesha kwamba yes, mdogo wetu amekushawishi kwa namna moja au nyingine, basi huu ni muda wako wewe kuchangia ile kadi kulingana na viwango vilivyo, ili uwe umegusa moja kwa moja maisha yake ya kawaida na kumfanya angalau kesho muone amevaa kiatu kizuri, kesho umeona amevaa nguo nzuri. Nafikiri ni hayo ambayo Mimi binafsi naweza nikasema kama Masifa Entertainment katika harakati hizi ambazo tunakwenda kuzifanya au ambazo tumezianza kuanzia hii leo. Nafikiria ni hayo ambayo naweza nikazungumza. Nimesema hakuna swali, binafsi nashukuru sana na Mungu awabariki nyote na abariki watazamaji wenu, lakini pia waguse popote walipo ili wajisikie kufanya kwa moyo mmoja tena mkunjufu kabisa. Asante.
Labda niongezee jambo ambalo litakuwa ni out of mada. Founder TZ siku ya Jumamosi kesho anaenda kuachia nyimbo yake mpya, video, official video ya Nitatokaje. Kwa hiyo tunahitaji support yenu kwa wingi zaidi. Ni hilo tu.
Aja.
Asanteni sana.
Funga press yako.
Oh, mi nashukuru maana tumeongea mengi sana tena sana. Mpaka hapa kuna swali?
Kuna
Nauliza tena, kuna swali? Naam.
Yaani ni aboa hii.
Ya Amos Kambi from Alexander online. Ningependa kuuliza siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 tutegemee wasanii wangapi special kwa ajili ya show hii?
Wasanii wa kutegemea bado hawajapangiliwa, sababu tuna muda mrefu hapa katikati, ila suni tu tutajua kwamba wasanii gani ambao watakaoshiriki kwenye show hiyo.
Ya, tunaelewa kuwa pindi kadi zinasambazwa kwenye kadi waga kunaandikwa wasanii special ambao watakuwa, yani wenye wa wasanii special wa tamasha lenyewe. So inakuwaje hapo mnatoa kadi na wakati wasanii special hawajapangiliwa?
Kwanza hapo kwenye kadi kuna kadi, alafu kuna kadi ya mchango, alafu kuna kadi ya kiingilio. Kwa sasa bado tunatoa kadi ya mchango, bado kadi ya kiingilio. Kwao na imani kwamba kwenye kadi ya kiingilio tutajua kwamba ni wasanii gani ambao watakaoshiriki. Yeah.
Na tunaelewa kuwa msanii wetu Founder TZ kwa sasa hivi ana ngoma mbili bado.
Ndio.
So tutarajie nini hapo kwenye tamasha la tarehe 30? Itakuwa mwongezeko wa ngoma au ni hizo hizo mbili?
Nitaomba Spedi ajibu hilo swali.
Niseme ngoma zipo tena nyingi, ndio maana tulikokota muda kidogo ili mradi watu wapate kitu vizuri, maana tuliona hawezi labda akaperform nyimbo mbili, haiwezekani. Kwa hiyo tumevuta muda kidogo ili mradi kuwe kumetoka nyimbo nyingi zaidi. Na imani mpaka kufika kwenye siku hiyo itakuwa takriban nyimbo hata 5 hata 6.
Na labda kwa nyongeza nyingine ambayo pia naweza nikaichangia hapo ni kwamba kwenye masuala ya entertainment, msanii kuwa na ngoma mbili ni kubwa mno, ni nyingi katika kwa pia kwenye tamasha lolote. Na yeye kama yeye kwanza kwa nafasi yake tayari kwanza hapo atakuwa amekizi, maana hawezi ukapanda wakati hauna ngoma yako binafsi. Lakini jambo la pili, kwa kuwa tayari yeye ndo atakuwa mena, tamasha ni la kwake, lakini bado kuna watu ambao watashirikiana nao ili kumpa backup kuja kuhitimisha siku yenyewe husika. Kwa hiyo nafikiri pia na nyongeza ambayo itakuwa tayari zimetoka hapa baadaye zitakuja kuongeza list na kuwa list ndefu kidogo.
Kuna swali lingine? Naam.
Okay, aliyeko mbele yenu ni Ashanti Mambo Brand aka Promoter. So Kaitago TV pia na swali moja. So tulikuwa tunauliza kwenye kazi ambayo inaandaliwa kuhusiana na hiyo show, TV gani ambazo zitaruhusiwa kufanya tukio pale ama kuchukua matukio?
Okay. Hili swali nitalijibu kwa ufupi, lakini nitamruhusu Masifa Entertainment alijibu kwa urefu zaidi. Nijibu tu kwamba siku hiyo TV zote zitaruhusiwa kuchukua matukio. Ila Blaza, hebu jibu kwa urefu zaidi.
Nafikiri tusichukue muda mrefu. Nafikiri swali ni short na jibu pia ni short kama hivi.
Yeah. Yeah. Lingine swali?
Na swali lingine?
Labda tu
Ni zamu yangu. Samahani, habari kwanza.
Ngoja waulize, ngoja. Sawa.
nzuri.
Sawa. Tungependa tutamani kujua kwamba lengo sasa la kuita media zote, kwa sababu tulikuwa tumeshaona tayari vipeperushi vile kama vya michango.
Ndio.
Lengo sasa hasa ni nini?
Tunaposema Media kuitwa ni kwa sababu tulivyo hapa au ambacho tunakifanya hapa, inawezekana sehemu nyingine hakipo wala hakijafahamika kwamba tunafanya kitu gani. Hapa tulipo, nafikiri mdogo wetu anasikilizwa sehemu zote duniani au anafahamika sehemu zote, asilimia kubwa. Kwa baadhi ya nchi wanafahamu Founder TZ ni nani, wanamfuatilia kwenye mitandao mbalimbali, TikTok na sehemu zingine, YouTube na mitandao kadha wa kadha. So kufahamu kwamba Founder TZ anaandaliwa kitu gani hapa, nafikiri hilo bado ilikuwa lingali kwenye mabano. Na hata hapa tulipo hapa nyumbani, sio kila mtu ambaye anajua Founder TZ anakuja na kitu gani au kunaandaliwa kitu gani kwa ajili ya Founder TZ. So issue kubwa kuita media ni kwamba kwanza kuweza kubadilishana na wao taarifa hii.
Itakuwa ipo out. Video nitatokaje itakuwa ipo out. Kwa hiyo mashabiki wa Founder TZ tuweze kuisubiri kwa hamu kubwa sana, tuweze kuipokea kwa kiasi kikubwa, kiwango kikubwa, kwa sababu nategemea ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa na mtapenda na imani, kwa sababu tumefanya na director ambaye pia anakubalika, ya director Solo. Ni kitu kikubwa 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 mno, kama ambavyo mlivyopokea audio, nashukuru sana, lakini pia natamani video muipokee kwa kiasi kikubwa zaidi hata ambavyo tulivyopokea audio. Tafadhali nawaomba. Tumemaliza, hatuna la ziada. Tunashukuru sana sana tena sana, asanteni.
Unaweka mpaka vurugu hapa na hapo.